Asante sana kwa mpenzi unaendelea kufuatilia KB TV. Bila shaka unipima swaga niko na studio za Kaka Benja TV. Hii ni KB TV online na leo nakuletea taarifa ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Kama utakuwa ni mpenzi wa soka, nafikiri utakuwa hujakosa kukutana na taarifa ambazo kwa zina trend ambazo zinaendelea kutrend kwa sasa hivi. Hapa tukimzungumzia Mbappe ambaye anachezea timu ya PSG huko Ufaransa. Kulikuwa na fununu hapo zamani kuwa huenda Mbappe ataweza kujiunga na Real Madrid ifikapo Januari kwenye dirisha ya usajili ambayo inaweza kufanyika Januari mwaka 2022. Mbappe yuko huko Dubai, aliweza kuhojiwa na televisheni kubwa ambayo inaitwa CNA. Waliweza kumuuliza swali hili kuwa huenda ataweza kujiunga na Real Madrid ifikapo Januari. Mbappe aliweza kujibu kuwa ana 100% ya kumaliza msimu na timu yake ya PSG. Haitawezekana yeye kujiunga na Real Madrid ifikapo Januari. Pia waliweza kuongeza swali lingine na kusema kuwa anazungumziaje timu ya Real Madrid. Mbappe alisema hawezi akajibu swali hilo kwa sasa kwa sababu wanaandaa game kubwa ambayo wataweza kukutana na Real Madrid kwenye Champions League. Amesema kuwa hataweza kujibu swali hilo kwa sababu wako kwenye maandalizi ya kukutana na Real Madrid kwenye Champions League. Na pia wameweza kumuuliza swali lingine kuwa vipi anajutia kwa yale maneno ambayo aliweza kuongea hapo awali alikuwa anapendelea kujiunga na Real Madrid ifikapo Januari. Amesema kuwa hajajutia chochote kwa sababu ile ilikuwa ni hisia yake ambayo ilikuwa ikitoka moyoni, na inapotokea swala la kuongelea mambo ya hisia, aliongea yale mambo kwa sababu yalikuwa akitoka moyoni mwake, kuwa hajarupuka tu. Amesema huenda labda ataweza kujiunga na Real Madrid ifikapo kwenye msimu ujao. Ndio ameongea kuwa amesema kuwa ataweza kujiunga na Real Madrid msimu ujao, lakini kwa msimu huu ataweza kumaliza na PSG. Bila shaka usikose kusubscribe, na ulikuwa na Mipima Swaga ndani ya studio za Kaka Benja TV, na kwenye mitambo alikuwa ni Kaka Benja mwenyewe ndiye amefanya sauti yangu iweze kusikika, na bila shaka usikose kusubscribe. See you next time.